Sasa kuhusiana na wimbo mpya wa Tunda unaitwa Naoa, wimbo huu bwana Tunda amekuwa akifanyia promotion, akifanya mahojiano kwenye media tofauti tofauti, lakini kitu cha kuvutia ni pale ambapo alilitaja jina la msanii wa Singeli, hapa namzungumzia Dulla Makabila, kuhusiana na kusema kwamba watu wengi wamekuwa hawawapi heshima yao wale ambao wamehusika na upande wa uandishi wa wimbo husika, lakini yeye amesema kwamba Dulla Makabila ndiye ambaye alihusika zaidi katika upande wa uandishi wa wimbo huu wa Naoa. Sasa baada ya hiyo interview ambayo Tunda alifanya, hatimaye imemuibua Dulla Makabila yeye mwenyewe, ambapo Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram pale aliposti kipande cha video hiyo ya wimbo unaitwa Naoa ambao kwa sasa hivi ni wa msanii Tunda Man. Sasa Dulla ameweka wazi kuwa wimbo huo unaonekana ukiimbwa na Tunda Man ni kazi yake aliyoiandika kwa mkono wake mwenyewe, lakini aliamua kumpa kaka yake huyo kutokana na uhusiano wao mzuri. Na Dulla ameamua kuzungumza baada ya Tunda kuanza kumtaja na kumpa heshima hadharani. Dulla Makabila amemshukuru Tunda Man kwa tabia ya kutoa credit kwenye kila interview, akisema heshima hiyo imemgusa zaidi hata kuliko angepewa pesa. Amesisitiza kuwa kutoa credit kwa mtunzi ni jambo la haki hasa kwenye muziki ambapo wasanii wengi hupewa nyimbo lakini ukweli hawauweki wazi. Dulla kupitia andiko lake refu ameandika hivi: huu wimbo mkitizama video mnamuona Tunda Man TZ, lakini ni wimbo wangu ambao niliuandika kwa mkono wangu, lakini nikaamua kumpa kakaangu kutokana na jinsi tunavyoishi vizuri, na nimeona niongee sababu yeye ndiyo kaanza kuongea. Huwa tunaona wasanii wengi wanatungiwa nyimbo lakini hawasemi chochote, lakini bro Tunda Man amekuwa akinipa credit kwenye kila interview anayofanya, jambo ambalo limenifanya nijisikie vizuri pengine kuliko hata angenipa pesa, angenipa hela. Bro Tunda, hiki unachofanya wewe kwa ukubwa wako na heshima kwenye mziki, kutamka kwenye mic kwamba nimekuandikia wimbo sio kitu kidogo kwangu, ni kikubwa sana, na wasanii wengi wakubwa hawana roho kama yako. Sasa hata sijuagi shida ipo wapi kumpa mtu credit ambayo unaona kabisa anastahili, kwa sababu kwenye hii dunia wimbo hata uwe mkubwa vipi, wakati wake utapita tu, na kesho utamhitaji tena yule aliyokuandikia mwanzo, ambaye pengine uliona akisema yeye ndiyo mtunzi, ataonekana hamna kitu wakati ni haki yake. Kakaangu Tunda Man TZ, naomba huu wimbo ukifika namba 1 trending, njoo nyumbani uchukue nyimbo nyingine, sitaki hata mia yako kaka. Kwa vile wimbo huu ni wangu, basi acha niseme hivi na wakaribisha, twendeni YouTube tukatizame video yangu mpya ya Naoa, linki ndio ipo kwenye bio ya Tunda Man. Sasa hiki ni kitu ambacho amekiandika Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, na kwa faida tu ya kwamba tunapozungumza wimbo huu wa Tunda Man Naoa official video ina watazamaji 147,813 na iliachiwa rasmi kwenye YouTube channel ya Tunda Februari 1 mwaka huu 2026. Ina likes 4,800, lakini ni wimbo ambao una trend kwenye music trending chart, uko nafasi ya 8.
Leo ni siku ya furaha, ila Pacome kati ya doa. Nisikilizeni wote mnaonishauri kuoa, si kama na wasusaji madada walotokea Kondoa. Nambieni namuolea nani, sijakataa kuoa. Leo harusi yetu, jana tulispendi siku nzima. Wife kachanganya mitungi kampeleka kazima.